Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Tunaona sasa hivi nyimbo yako ile ya Nenda Waambie, kile ni kijungu ama ni Roho Mungu ndio amekutuma ufanye ile kitu?
No, sio kijungu, naweza kusema ni wimbo ambao unazungumzia imani, unazungumzia ushindi, so inakuwa kijungu kwa mtu ambaye labda amekutendea mabaya. Yes, lakini mimi binafsi kwangu ushindi wa kuzungumzia ushindi, wa kuzungumzia ushuhuda hasa kule Mungu alikonitoa na hapa. Naweza nikawa sijafika pale ninapotamani kufika, lakini hapa nilipo napaswa kumshukuru Mungu kwa sababu pengine kuna mwingine anatamani kuwa hapa nilipo. Yeah.
Siri ya mafanikio ni ipi? Kwa sababu ulinyamaza kimya alafu kaja pu mpaka sasa hivi tunakuona uko kwenye line.
Siri kubwa ni kusikiliza maagizo ya Mungu, kwa sababu kuna wakati inatakiwa usionekane ili uonekane, kuna wakati inabidi upotee ili upatikane. Kwa hiyo ni namna tu Mungu kuna njia zake ameziweka ambazo mwanadamu hawezi kuzijua. Yeah.
Tutegemee mtindo tofauti na ule ambao unaofanya sasa hivi, let's say tukisema nyimbo ambayo unaifanya, kuna siku tutakuja kuona unafanya worship.
Hii kabisa, na ipo nimeandaa, watu wakae tayari. Yani package ni kubwa. Hey, wajiandae sana, kuna masebene, kuna maworship, kuna sounds, yani naona kama hata mwaka huu hautoshi. Yeah, kwa sababu nyimbo ni nyingi ambazo zinakuja, na kama unavyoona tayari this time tumeshaanza kufanya ma live recording taratibu, pia matukio yangu yatakuja. Ninaamini kuna vitu vingi Mungu ameandaa kwa ajili yetu sote. Yeah.
Ni msanii gani ambaye mpaka sasa hivi anakuinspire sana hapa kwetu sisi, sio nje, hapa kwetu sisi?
Kwa hapa ni wengi, wengi sana. I like kitu anachokifanya Paul Clement, Joel Lwaga, au ni watu ambao nawatazama sana.
Ushawahi kuwaza siku kufanya collab na Paul au ushawahi kumwambia afa akasemaje?
Sijaiongelea hilo, lakini ni kaka zangu, wananishauri vitu vingi, tunazungumza sana. Mbali na kuwa ni kaka zangu pia ni kina Mwaisa wenzangu, kwa hiyo unaelewa tayari hapo hawezi kukataa.
In short form, ukiturudisha nyuma kwenye ulipokuwa mara ya kwanza baada ya kusimama, ni mbinu gani ambazo ulizitumia kwa wakati ule pale mpaka ukaweza kupika?
Mimi mbinu yangu ni moja, ni Mungu tu. Yaani huwa napenda kumuuliza Mungu anataka nifanye kitu gani kwa wakati gani. Na ndio maana hata nikikaa kimya, sikai kimya kwa sababu nimependa kukaa kimya, kwa sababu ni wakati wangu pia wa kutengenezwa kwa ajili ya hatua nyingine. Kila hatua ina namna ya kujiandaa. Kila darasa lina mitihani yake. So lazima nikae, nisome, nijifunze, then ninapotaka kupelekwa darasa lingine ndivyo nafanya huo mtihani, then navuka. Kwa hiyo nikikaa kimya basi ujue ni wakati wangu wa kusoma. Yeah.
Ni sawa kwa waimbaji wa gospel kuwa na vikundi, yani kuna baadhi ya watu tunaona kwenye baadhi ya event wanaenda, alafu na event nyingine waende.
Vikundi si vizuri. Japo sometimes pia unaweza kuta watu wapo pamoja hawajui kama ni kikundi. Lakini unakuta tu chemistry zimeendana, wako pamoja. Lakini actually classes hazitaki kuwepo, hazitaki kuwepo na makundi makundi, yanaharibu ile pendo la Baba au ule umoja. Kwa sababu sisi sote tu viungo katika Kristo. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kukamilishana. Kilichomo ndani yangu na kilichopo ndani yako tofauti kabisa. Kwa hiyo tukikutana tunakamilisha ule mwili wa Kristo. Kwa hiyo ni vyema tukawa wamoja kuliko kuwekana kukawa na makundi makundi kwamba oh, kuna wale waimbia playback hao, waimbia nini na nini. Kila mtu kuna agizo amepewa na Mungu alifanya kwa namna yake tofauti kabisa. Hatuwezi kufanana.
Usipoalikwa huwa uendi.
Inategemeana sasa. Nisipoalikwa na nipo tu na nimesikia kwenda, lazima niende nikasupport. Lakini nisipoalikwa na nisiposikia kwenda, siwezi kwenda sehemu ambayo sijasikia ndani yangu kwenda.
Haijawahi kutokea siku ukaingiwa kama namna kusema like okay, kwa sababu sijaalikwa kwenda kwenye hii sehemu siwezi kwenda, kwa nini hajanipigia simu au kwa nini sijapigiwa simu?
No, hapana. Mimi nimeshiriki kuandaa events tofauti. Naelewa mtu anavyokuwa na wakati mgumu kiasi gani, mambo mengi na nini. Mtu anaweza kama kuandika hata ikawa ni event yake, hata mwenyewe akashindwa kukumbusha. Ndio maana unakuta kuna wewe kama mtu ambaye umewahi andaa tukio unaelewa mtu anakuwa katika hali gani. Kwa hiyo binafsi mimi matukio ya watu wengi hata kama nisipoalikwa huwa napenda kuhudhuria. Yaani ukiona sijahudhuria basi either nina huduma sehemu nyingine au nimebanana sana, lakini napenda sana kusupport wenzangu.
Mbona ni kama wewe na Obby Alpha kama mnakimbizana kinamna fulani hivi?
Hatukimbizani. Unajua unapozungumzia Obi, Obi ni zao langu, ni mdogo wangu kabisa. Yeah, so mimi nikiona anafanya vizuri na mimi nafanya vizuri, sisi ni watu wale wale unajua, yeah. So akifanya vizuri yeye ni mimi nimefanya vizuri, nikifanya mimi vizuri ni yeye amefanya vizuri. So yeah, iko hivyo.
Ikitokea leo msanii wa duniani anatamani kufanya remix na wewe kwenye nyimbo yako ya Nenda Waambie, utakubali au utamwambia tufanye nyingine?
Tamuuliza Mungu kwa sababu yeye ndo ameniajiri. Akinipa kibali cha kufanya naye, mimi ni nani hata nipinge? Lakini baba akisema hapana, mimi siwezi kufanya naye.
Kuna mtonyo milioni 10 ameweka hapa pap.
It doesn't matter. Haijalishi ni kitu gani kimewekwa, kwa sababu mimi sijajiajiri. Mimi nipo kwa ajili ya kumwakilisha Yesu duniani. Yeah.
Tunatamani tuimbile nenda waambie kakolabo hapa.
Wakafanya mpaka matambiko ili niweze potea, kwa huruma za Mungu bado nipo, yeye amenitetea. Na yameshindwa yao majaribio, Mola fanikio ya ndio ameniongeza hatua. Siko pale pale nilipokuwa jana. Nenda iwe Mungu ananipe. Kibonge wa Yesu, unatazama Swahili TV, usitoke wewe.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo.